So guys, nimekutana na Jackie. Jackie, say hi.
Shikamoni. Hatuna mengi, ila mimi ningependa kuwaomba mwone.
Assalamu alaikum. Hi guys. So leo nimeamua kwenda kupiga 3D scanner ultrasound, manake siko mbali sana kuenda zangu Malindi. So ndio nimetoka home, jua kali, naenda kwa barabara kupanda gari. Guys, it's not easy this journey. Jua ni kali sana Nairobi. So wacha tuende tukaangalie pamoja 3D.
Na guys, kwa hapa hospitali ndio tumewasili, but sikuweza kuchukua full video, yani kuchukua vizuri the way I used to vlog ama venye nastahili. Nimechukua tu some parts hapa, nikakuwa napimwa weight, alafu nikapimwa pia pressure. So kuna some parts mtaona, some parts mtaona. Na kwa upande wa scan nitawaikia picha zake hapo kwa screen, mtaweza kuona. Hapa habi ndo alikuwa amekuja, so akakuwa ananisaidia at least kwa peke yangu. Alafu hii siku sasa nilikuwa naenda kusongwa, naenda salon, ndo nimeamka hapo, niko tayari. Nywele zangu nimeshafungua, bado kwenda kuoshwa na kufanya mambo mengine. Pia msijali sana, niko na mafua, na kama ni mara yako ya kwanza, please usikose kusubscribe na kulike hii video. Sasa ndio tunatoka nyumbani tunaelekea huko. Habi atani drop, ye aendelee na safari zake za kazini. I hope you are going to enjoy this vlog, na kama uko na swali niandikie hapo chini kwenye comment section, nitakujibu. But nilikuwa nimechoka, uzuri it was in the morning, sasa at least nilikuwa fresh, eh? Hapo nilikuwa nimejipanga huo mfuko, sije mkashangaa nimebeba nini. Kuna madera ya mwenzangu nilikuwa nimebeba nafaa nimpatie. Hapa nimeshawasili kwa salon, mambo ndio hayo. Mwenye ananitengeneza nywele, yani she's like a sister to me, eh? Ni my childhood friend, so ndio tumepatana after so long. So ananiosha nywele hapo, ananisugua vizuri, akanipaka treatment everything. Yani ilikuwa ni kama na enjoy hapo. Unaenda salon ile siku ambayo unapata hakuna watu kabisa, ndio hiyo siku. It was on Wednesday I think, if not on Wednesday basi on Tuesday. Akanisafisha nywele hapo, akanichana, kuona naboeka, akanitafutia miwa. Yani mashallah, she was ready to help me, yani kuniambia Hadija, unataka nini, are you okay? Yani she's understanding. Kuna mahali unaweza enda ukajuta. Pia alikuwa anasafishwa miguu, manake alikuwa anaona he, miguu imezidi. Unajua ukiwa na mimba kuna vitu zina change, kuinama inama shida. So nimesafishwa mguu na mwenzake. Hata hii video I'm recording na niko kwa final zangu, yani siku zangu za mwisho mwisho. Ni venye tu na record ama nazungumza ndio nikijifungua nisipate mashida shida. Sasa kwa upande wa kunisonga tukadecide nisonge hivi, yani nilitaka something simple, kitu ambacho hakitanisumbua. Na saluni yao iko pale karibu na Nairobi West Hospital. Nitawekea namba yake hapo chini kwenye description box. Unaweza kwenda ukapata service nzuri. Pia they come home, yani wanakuja nyumbani ukitaka, bora tu unawalipia nauli na mnaelewana. Mambo ndio hayo. Mpaka kwangu pia they were ready to come, eh? Kwa hivyo kama mnavyojua ukikuwa na mimba unataka kula all the time. Hapo nikakula miwa yangu. Baada ya hapo nywele zangu zikakuwa tayari kama hivyo. Basi tukaangalia mambo ya lunch na mambo mengine mengi sana yalifuata. Na kama nilivyowaambia kwa hii video kutakuwa na mambo mengi, so msiwe na haraka ya kuondoka. Nilikuwa nimeenda kusongwa hivi kwa sababu ya kutaka kusafiri kwenda zangu Malindi. Pia kuna siku nyingine nikaenda kwa my family friend, mashallah, alikuwa ndio tumeenda kuagana kwa sababu nakuja Malindi na unajua mambo ya kujifungua, you can't go back, nini nini, a lot of things. Sasa mtaona tu baadhi ya vyakula venye alikuwa tumetayarisha ama amenitayarishia. Hapa napo mtoto akaangusha, lakini msijali, kuna kadesert hapo kando, fruits hapo kando, kuna maji ya sabuni ya moto moto, na huko kando pia maji ya kuosha. Hii ni soup kama mnavyoona, yani mashallah kila kitu kilikuwa tamu. Na hii kando ni nyama, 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 nyama ya kuchoma, nyama ya kuchoma tawekea video lakini sio leo. Na hapa kando pia tuko na kuku, kuku mtamu, yani huyu kuku ni mtamu bala. Na tuko na mrenda. Watanzania ndo wanajua sana mambo ya mrenda, mrenda ule wa kuteleza teleza vile. Dadake wa kazi yani ni Mtanzania, so huwa anapenda sana hizo vitu, na pia ametuunganisha na sisi huko tunapenda. Sasa hapo kuna rice, Tuna serve kama kawaida vile una serve watu, kuna chapati, yani kuna everything. Nilienjoy sana, yani nilikula nikasema, ah, I wish Malindi ingekuwa tu ni hapa around. So guys, tuendelee tu na kuangalia hii video, msiboeke. Kama kuna mahali nitaweza kuongea nitaongea, kama mahali nitashindwa nitawekea ngoma. Baada ya hiyo siku kuisha, nikakuwa tayari kuenda zangu nyumbani kwangu. Nilitoka jioni sana but niliitisha Uber ndio ikuwe rahisi mimi kufika, na Nairobi mambo ya jam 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 kila mtu anayajua. Sawa guys, so next day ama hiyo siku inayofuata ni siku ambayo sana naenda airport.
So guys, I'm now ready, ndio nataka kwenda airport. So tired wallahi, nimechoka na sweat. I'm all alone. Hubby ameenda safari kidogo, so I'm supposed to travel all alone. Aya, wish me safe journey. Let's go. Nitajaribu kuvlog kiasi but si sana, okay?
Yani nimetamani sana nikuwe na mtu ambaye anaweza kunichukua videos, yani niwaoneshe vizuri, but nimefail. Hapo niliitisha Uber pia nikaenda zangu airport. So mtaonaona vijipande pande kiasi ambavyo nyi pia mtaenjoy, hamtaboeka. But hapo kando niko na ring light yangu, huwa nazunguka nayo. Tena nikipanda ndege ndio naona ni rahisi sana, yani huwa iko safe. Huo mfuko wa red ni snacks zangu kama kawaida, snacks na maji na soda. Na hiyo katikati ni kabag kangu, yani sikubeba mzigo yani ya kunitatiza kabisa. Nimesema nataka vitu light light. Unajua ukiwa alone na una mzigo tayari kwa tumbo ni mzigo manake.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season.
Hapo ndio nimefika yani, alafu hii siku ilikuwa nzuri sana, ilikuwa siku ya baraka yani. Yani ilikuwa siku nzuri, mvua, alafu kakutana na maceleb, yani ilikuwa raha sana airport. Hata sikuwahi enjoy airport kama hivi nilivyo enjoy. Kitu ambacho kiliniudhi ni kusubiri daktari wao aje ni confirm ndio niweze kupita. Sikuweza kusafiri, walidhani naweza zaa kwenye ndege. I hope you understand, eh? So kama mnavyoona hiyo time ndo nimewasili na nikaenda kujisaidia kidogo. Pia niwaoneshe dress yangu ilivyo. Sikujua kama huko ndani nikiingia nitakutana na watu wenye naweza piga picha, mkaona my dress. Sawa guys, eh? Sasa hapa niko kwa waiting, nikakuwa namngoja huyo daktari, but hakuchukua muda. Alipokuja ilikuwa vitu kadhaa tu kama kupimwa pressure, kupimwa not weight, kupimwa pressure na kuangaliwa tumbo. Nikamwambia sasa utajuaje mimi naweza jifungua anytime? Kaniambia mimi nikikuangalia tu najua you are not ready, blah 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 blah, a lot of things. Nikamwambia it's okay. So akanipatia karatasi yangu yenye naweza kuvuka nayo. Usiku anaweza pita pale wapi kwa entrance mpaka nikuwe niko na hiyo karatasi yao tena, manake ameniambia pia unaweza kuja na ya daktari wako, lakini nikaona inaweza kuwa na issues, manake mpaka ufill hii form yao ambayo iko hapa, nitawaonesha ka ring light kangu wako. Yani alhamdulillah kila kitu kilikuwa sawa. Sasa huko ndani ndo nilienjoy yani kupatana na watu. Watu nakwambia ma celebrity walikuwa wako full full. Hii si unajua kila mtu yuko busy, lakini kuna wenye niliweza kuongea nao ama kuonana nao. Nashukuru they were not rude, they were so good, eh?
I know the air I'm breathing, it's
Kusema kweli hapa alikuwa nishaanza kusikia njaa, nikawa nala nala, maanake nasema kuna nani nianze kuogopa ogopa tena mambo yao. Kuna siku nilinunua sambusa mbili 250 sijui ngapi, nikasema hamtanipata tena.
So guys, nimekutana na Jackie. Jackie, say hi.
Shikamoni, hatuna mengi ila mimi ningependa kuwaomba muendelee kusubscribe na kutazama, wekeni notification bell on na mtabarikiwa.
Yes. Guys, I'm so happy. Thank you, thank you.
Thank you, nice to meet you.
Nice to meet you today.
So hapa pia nikapata new friend akanisaidia bag yangu, ati sorry not my bag, my ring light, ameniambia kama I help you. Ni model, eh? Alafu pia tulikuwa na Jmo yule msee, but sikuweza hata kupiga picha naye. Na hapa kwa ndege Hapo mbele yangu alikuwa ni Nviiri the Storyteller, tulikuwa na yeye pia. Yani ni mtu mzuri, ako funny, yeye mwenyewe anasema chef wetu. So unajua ile unajiintroduce kwa mtu alafu mtu anakupatia tu jina yenye kwake itakuwa okay. Hapo mbele kama kuna kijana mnamuona amevaa white, huyo opposite ni yeye sasa. Anasema chef wetu, so sasa wewe ni the chef. Ilikuwa raha sana walai, nilienjoy. But kwa upande wa picha ndo picha zikutokea vizuri. Hapa tumeshuka tuko Malindi on my way home. Kama kawaida yangu nikapanda motorbike yangu kwenda zangu Umere, yani shamba. Alafu nilikuwa na complain hapo kuhusu hizo picha, manake hizi ndio niliziona nikasema ah, but it's okay. Unajua ilikuwa inafaa ikuwe picha kama hii, yani mimi na Jackie imetokea vizuri, but ndio hivyo. Saa zingine kule mnakokuwa jua kali ama jua liko kidogo, but at least niliona na watu wapya na Mungu awabariki. Hawakuwa na madharau kabisa kama vile watu wengine ambavyo walikuwa. So.